Usajili wa mshambuliaji mpya wa Yanga Fiston Abdul Razak umewapa mzuka mashabiki wa timu hiyo ambao wanaamini utamrahisishia kazi kocha Cedric Kaze. Hii ndio ile ile Talent Online TV, lakini pia ni Sport Hit. Asante kwa wale wote ambao mnatusupport. Niseme tu karibu nikujuze kile ambacho unaweza kukipata kutoka hapa kwetu. Tunaambiwa FISTON AONGEZA MZUKA Yanga kuwasili Jumamosi. Ni kwamba kutoka jijini Dar es Salaam tunaambiwa usajili ambao wamefanya Yanga, ambapo wameweza kumsajili Abdul Razak, Fiston Abdul Razak, umempa mzuka ama umewapa mzuka mashabiki wa timu hiyo ambao wanaamini utamrahisishia kazi kocha Cedric Kaze. Fiston raia wa Burundi anatarajiwa kuwasili nchini kesho kutwa na Jumatatu ijayo atafanya mazoezi ya pamoja na wenzake kwenye kambi ya timu hiyo Kigamboni pale jijini Dar es Salaam. Akizungumza jana, kocha Cedric Kaze amesema kesho mchezaji huyo atakuwa katika harakati za safari ya kuja nchini kujiunga na timu yake mpya ya Yanga. Nukuu, anasema anafikiria utawasili, nafikiri atawasili Jumamosi, ila mazoezi rasmi tutaanza Jumatatu, alisema kocha Cedric Kaze ambaye ana ndoto ya kuipa Yanga ubingwa msimu huu baada ya kukosa kwa misimu kadhaa mfululizo. Akizungumzia ubora wa mchezaji huyo, Kaze alisema wana Yanga washushe pressure ama wana Yanga washushe tu pressure, wasubiri kuhesabu mabao. Anasema ni mchezaji mzuri, si yeye tu, wachezaji wote wa Yanga wana kiwango bora, naamini tutafanya vizuri zaidi, tusubiri kuanza mazoezi, alisema Kaze. Anasema meneja wa Yanga Hafidh Saleh alisema timu itaanza kambi rasmi Jumatatu, hivyo kila mchezaji anatakiwa kuwepo kwenye mazoezi ya asubuhi ya siku hiyo. Wakati Yanga wakijiandaa na kambi hiyo, mashabiki wao wameshusha presha na kuwa na matarajio makubwa na kikosi hicho msimu huu, hasa baada ya kukiboresha kwenye usajili wa dirisha dogo hivi karibuni. Anasema kwa aina ya wachezaji tulionao na ubora wa kocha, sioni cha kutukosesha ubingwa msimu huu. Kuna timu itapigwa 10-0, 10 bila mzunguko huu wa pili. Alijinasibu mwenyekiti wa kamati ya Temino Mohamed Abdallah Mudi Yanga. Katika hatua nyingine, mchakato wa mabadiliko ya uendeshaji wa klabu ya Yanga unaendelea tena kesho kwa kikao cha mabadiliko ya katiba. Ofisa habari wa Yanga Hassan Bumbuli alisema baada ya kikao hicho watapeleka rasmi rasimu hiyo serikalini, kisha TFF na baadaye kwa wanachama na wadau wa klabu ya kupelekwa kwenye mkutano mkuu ili kupitishwa. Bwana, hii ni Sport Hit Talent Online TV. Asante kwa wale wote ambao tayari msho subscribe, lakini pia kutana na notification. Kama bado nakuomba gusa maneno mekundu ambayo yanasomeka subscribe, lakini pia tano notification, ikiwa tu ni lengo la kupata taarifa zetu zote. Sina la ziada, naomba nikutakie utazamaji wa vipindi vyetu vingine, pia niseme kwa heri.